Tutizama, tupo live kwenye channel ya YouTube ya Mjini FM, yote ambayo yanaendelea kwenye Sports Knockout, basi unaweza ukatutizama hapo. Unaweza tuwekea comment kwenye channel ya YouTube ya Mjini FM, tutasoma hapa kile ambacho umeweza kutuandikia. Kama tulivyokujuza mapema kabisa, tuna ugeni mzito kwelikweli kutoka kwa legendary Salama Jabir. Tumejoin naye hapa kwenye Sports Knockout. Karibu sana Salama Jabir.
Asante sana.
Hii sio mara yako ya kwanza kufika Mjini FM.
Ndiyo.
Ulifika kwenye The Industry ile. Leo tumekukaribisha hapa kwenye Sports Knockout. Na huku pia ni upande wako. Mimi nakumbuka historia ya mwaka 2019, mwanamke wa kwanza kabisa kutangaza michuano ya mataifa ya Afrika kutoka nchini Tanzania. Wakati ule Tanzania ndio tumeshiriki kwa mara ya kwanza pia.
Ndiyo.
Mimi ni mara ya pili michuano ya mataifa ya Afrika AFCON. Ilifanyika katika nchi ya Misri.
Sasa.
Kutoka wakati ule mpaka sasa hivi, unaonaje kuhusiana na taswira pia ya football yetu ya Tanzania kwa maana ya kwamba ngazi ya national team kushiriki AFCON 2019 mpaka sasa?
Nadhani sina uhakika kama tutaweza qualify kwa ajili ya Cote d'Ivoire mwakani kwa sababu tumebakisha mechi moja ambayo kama tunaweza tuka draw na tukaombea mabaya ya Uganda pengine tunaweza tuka qualify. Lakini nafikiri kama taifa nia na madhumuni yapo, mengine tunamwachia Mwenyezi Mungu na dakika 90. Mustakabali wa mpira kwa ujumla ni kama ambavyo umetoka kuongelea hapo muda si mrefu. Nyinyi ndio ambao mnajua zaidi kwa sababu day to day job yenu ni kuangalia mambo jinsi yanavyoenda. So mimi nipo zaidi kwa ajili ya kuangalia na kujifunza, na kiukweli najifunza kila siku.
Yeah. Sawa, leo tuna jambo zito kabisa ambalo pengine linakuhusu wewe na wewe ndio ambaye umekuja kulitambulisha hapo ukiwa balozi pia wa ASAS, na moja kwa moja tugeukie katika hiyo ngazi hapo. Jambo zito na zaidi ni utambulisho kuelekea kwenye Serengeti Football Bonanza. Bonanza kubwa kabisa la michezo ambalo linahusisha diaspora ambao wapo nje ya nchi ya Tanzania. Tarehe 8 na tarehe 9 The Hague, Uholanzi pale. Tukio la Serengeti Football Bonanza, bonanza ambalo itakuwa ni michezo pamoja na burudani. Na tukio letu kubwa hapa leo hii ni utambulisho wa jezi ambazo timu zitakazoshiriki zitakwenda kuvaa jezi hizo.
Sawa sawa kabisa.
Yes.
Kama ulivyosema, kwanza watu wengi wakisikia The Hague wanajua kwamba ni mahakamani.
Kweli kabisa. Nakumbuka mara ya kwanza mimi nasikia The Hague, The Hague, nikisikia BBC The Hague, The Hague, naona ni tatizo tupu.
Tatizo kubwa, wale ambao waliua, waliiba, Ndio sehemu ambayo huwa wanaenda kuhukumiwa huko.
Yeah.
Na yetu matumaini, timu ambayo sisi tunaisapoti zaidi kwa 100%. Zote hizi 10 tunazisupport.
Yeah.
Lakini kwa 100% ambayo tunaisapoti ni the Kilimanjaro, timu ambayo iko na Watanzania zaidi, ambayo inatokea nchini Sweden, lakini vile vile kuna wachezaji ambao wanaweza kutoka Norway, kina Mwalubadu hao, wachezaji wa mdomo wapo pia kwa ajili ya kusupport.
Ndio.
So niko hapa kwa niaba ya Asas Dairies ambao ndo sponsor wa kit kama ambavyo umesema. Ziko hapa, nimekuja nazo zote 10. Na nia na madhumuni hasa ambayo yalifanya Asas ijikite humo ndani ni kwa sababu kwanza kumsaidia Mheshimiwa Rais Daktari Bi Samia, kwetu Unguja tunamuita, kuhakikisha kwamba watu wanaifahamu Tanzania kupitia utajiri wake ulionao, ukiachana na vipaji ambavyo the Kilimanjaro wanavyo, utajiri wa nchi yetu, vivutio vya kitalii, uungwana wetu, upendo kati yetu, kuhakikisha watu wanakuja kuyaona hayo.
Yeah. Yeah.
So Asas kupitia huu mlango ambao waliuona wa mashindano haya wakaamua kusema basi sisi tutapeleka jezi huko ambazo zitakuwa zimeandikwa jina la kampuni yetu, moja kati ya kampuni bora, sijui niseme moja kati ya au kampuni nambari moja, Ambayo inatengeneza maziwa na mtindi hapa nchini Tanzania.
Moja, yeah.
Lakini vile vile sisi ni wafugaji, tunatengeneza pembejeo kwa ajili ya kilimo na mambo mengine tele ambayo tunafanya. Lakini kubwa zaidi ni kuhakikisha tunaweka mkono katika jamii yetu, kuhakikisha baadhi ya vitu vinaenda kwa watu ambao watakuwa wanatuhitaji.
Manake hizi timu zinakuwa kama daraja. Una ushauri gani pengine kwa shirikisho la soka nchini Tanzania TFF juu ya uwepo wa Timu kama hizi na tunapoelekea kwenye mabonanza kama haya, umuhimu upi ambao TFF pengine wanapaswa kuzingatia zaidi katika kuhakikisha kwamba wanatoa support ya hizi timu ambazo ziko nje ya Tanzania?
Nadhani kama Kilimanjaro FF isiwe kwanza kama ile timu ya Tabora ya jana.
Kitarusi.
Nadhani makaratasi yao kwanza inabidi yawe yamesimama.
Na uzuri wanashiriki ligi kabisa wale. Yeah.
Nilikuwa sijamalizia. Na naamini kwamba wanafanya hivyo kwa sababu nimeambiwa wako daraja la 6 na wanapanda kwa sababu ni watu ambao wako serious na ni watu ambao pengine wamekaa Ulaya muda mrefu, kwa hiyo wamekuwa wakiona na kujifunza kila siku. Kwa federation nadhani support ni muhimu sana kujua kama ambavyo wanafuatilia wachezaji ambao wanacheza nje ya Tanzania. Ni vyema vile vile wakafuatilia vitu kama hivi, na kwa mujibu wa Mwalubadu nadhani nilivyoongea naye aliniambia wameshaanza kufanya hayo maongezi. Kwa hiyo sio kitu kipya kwa wizara, na sina uhakika kuhusu federation, lakini najua kwamba waliongea na naibu waziri kuhusu hili swala na wamependa, na bila shaka support yao ipo. Mimi nadhani kuna sehemu fulani ndogo sana tunakosea. Wenzetu huwa wanaanza na generation ya kesho, na ukianza kumfundisha mtoto kitu, bila shaka tunapoelekea tutakuwa tuna future nzuri sana, tofauti na tunavyong'ang'ana na vitu hivi ambavyo vimekuwa vikijirudia hapa katikati. Wachezaji hawataki kwenda shule. Yani nyumbani pia baba na mama wakiona mtoto ana kipaji, ni familia chache sana, sio wote ambao wanahakikisha kwamba mtoto anasoma na kucheza. Wengi wetu kule tulikotoka sisi, mtoto akionekana anacheza na ameanza kuleta shilingi mbili tatu nyumbani, huwa tunaelekea ubavu huko kwamba anacheza, kwa hiyo tumsupport au tumuache. Mwisho wa siku unakuta ndoa ambayo mtu anapewa mkataba hajui kwamba malipo yake yatalipwa kwa installment. Ni vitu ambavyo ni vya darasani. Kama ungekuwa umesoma mkataba wako sawa, hatujui lugha za kisheria, lakini unaposoma ukawa hauelewi, utakuwa una weledi wa kwenda kumfuata mtu ambaye anajua ili akuelekeze kwamba hii inasema hivi, kwa sababu lugha za mikataba ni ngumu na zina maana moja, kwa sababu Kiingereza au Kiswahili ni lugha kubwa, unaweza ukaandikiwa kitu ambacho kina maana kama mbili au tatu, lakini lugha za kimikataba zinakuwa zina maana hiyo. Kwa hiyo inabidi umpate mtu ambaye anajua ili akueleze maana yake nini kabla hujamwaga wino kujua kwamba nimejicommit kwa kiasi fulani. So nadhani elimu inatakiwa ianzie chini na vizuri. Federation kama federation nadhani hatuko pabaya sana, especially kwa upande wa wanawake na kwa upande wa timu za watoto wadogo. Wanawake zaidi wamekuwa wakifanya vizuri, na naamini wanasema kama ukitaka kuelimisha jamii, anza kumuelimisha mwanamke, kwa sababu unapomuelimisha yeye ujumbe utafika mbali zaidi. So hopefully as we move forward, huo ndo utakuwa mpango wetu. Kilimanjaro kama ulivyosema, FF ni timu ambayo inacheza na malejendari, watu ambao pengine kwa vipaji vyao walikuwa wanatakiwa wao wameshacheza mbali sana.
Ni kweli.
Na sio kwa ubaya, sisemi kwamba wamefeli, lakini kulikuwa kuna uwezo wa kufanya vizuri zaidi na zaidi. Yeah? Lakini sio mbaya, wenyewe pia walikuwa na nia nzuri, ndio maana wengi waliishia Ulaya kwa sababu walikuwa wanataka zaidi, lakini kwa sababu hawakuwa na msingi mzuri, pengine baadhi ya vitu vilishindwa kutokea kwa sababu ya makuzi ambayo walikuwa nayo.
Na Sizia, kwa kuongezea hapo, nadhani kitu ambacho kinaweza kikatuokoa sisi kama taifa kwenye mtaala wa shule ya msingi, kuwe kuna mtaala ambao utaruhusu watu kujifunza michezo na nidhamu ya mchezaji. Kwa mfano ile kozi ambayo wanapewa watoto shuleni, I mean wale watoto wadogo wale ambao wanaanza academy, zile kozi waanze kupewa pia watoto wa shule za kawaida. Yaani mwalimu awe pia ana uwezo wa kufundisha michezo. Lakini at the same time kumbuka yule mtoto atakuwa anapata elimu ya darasani, lakini pia anapata elimu ya ufundi ya matumizi ya kipaji chake. Na kama atapata shuleni, maana yake kwanza tutakuwa na vipaji vingi sana shuleni ambavyo vitakuwa vina waangalizi wale walimu. Lakini kitu kingine cha mwisho ambacho kitaisaidia zaidi taifa ni kwamba baada ya kupata ule uangalizi wa mwalimu, yule mchezaji ni rahisi kujitambua zaidi. Kwa hiyo amepata kipaji kutoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini amepata matumizi au elimu ya matumizi ya kipaji chake.
Nadhani tuache kukariri kiufupi. Tuache kufundishana kilimo cha mpunga Bama wakati tunaweza wa kufundishana kilimo cha mpunga Mbeya. Sijui umenielewa?
Ni kweli. Yeah.
Mazingira yetu, tujifunze vitu ambavyo vinatuhusu sisi kwanza ili tuvielewe, afu tujifunze jinsi ambavyo wenzetu wanafanya.
Yeah. Kabla ya kuyatazama mataifa mengine, hata hapa hapa vya kwetu pia tunaweza.
Yani kabla hujasema utume bilioni kadhaa kujenga maakademi makubwa, anza na shule zetu zilizo hizi hizi, tupenyeze humo humo.
Sawa, bwana, tuko yes, ndio.
Na Sizia, nimalizie. Huyu tunayemsoma leo ambao leo ni birthday ya Thierry Henry.
Yeah.
Bwana darasani hakuwa vizuri. Nitakuja baadaye na hiyo story.
Tupo na Salama Jabir hapa kwenye Sports Knockout ya Mjini FM. Unaweza kututizama, tupo live kwenye channel ya YouTube ya Mjini FM. Unaweza ukamwambia na mwenzako sasa hivi akiwa Zanzibar, akiwa Dar es Salaam pia anatupata kupitia 92.5 Mjini FM. Kuelekea kwenye Serengeti Football Bonanza, kwa sababu leo ni uzinduzi wa jezi ambazo tunakwenda kuzitumia katika Serengeti Football Bonanza, zile timu ambazo zinakwenda kushiriki katika bonanza hilo. Uzuri ni kwamba kuna timu tano kutoka Tanzania, lakini kuna timu tano nyingine ambazo ni za nje ya Tanzania asili, kwa maana ya kwamba kwa sababu kuna timu mpaka timu ya Rwanda na wenyewe pia wanakwenda kushiriki katika bonanza hilo. Sasa kwenye haya mashindano Uholanzi wao ndio wenyeji, Umubano, wanaitwa Umubano FC ndio wenyeji wa Serengeti Football Bonanza. Na moja kati ya dhamira kubwa kabisa ni kutangaza utalii wetu wa Tanzania, ambao kimsingi Mheshimiwa Rais ameonyesha tayari yeye kama ni mtangulizi wa kwanza, alafu wengine ninyi mnaweza mkafuatia hapo. Ushauri wako juu ya serikali katika upande wa utalii, kwa sababu hii ni katika kuhamasisha kwamba hata watu walioko nje huko wafahamu juu ya utalii wetu hapa nyumbani. Nini hasa ushauri wako hapo?
Nadhani ni kuendeleza pale ambapo wenzetu wameanza, kama hao ambao wameamua kuanzisha hili bonanza. Again nadhani niliongea na Mwalubado akaniambia kwamba ameshawahi kuongea na naibu waziri, kwa sababu ni rafiki yetu, ni mtu ambaye tunaweza tukaongea naye muda wowote, na bila shaka wana baraka zake. Lakini inawezekana labda ilikuwa ni zima moto, I don't know, sijui details zake, lakini naamini kwa kiasi fulani kutoka kuna mchango humo ndani na wao kutia baraka zao, na pengine ikifanyika mwakani itakuwa kubwa zaidi kama mipango itaanza kufanyika mapema.
Yeah.
Ni vitu ambavyo watu inabidi watuzwe pale wanapoonekana wanafanya jambo fulani. Na nadhani kwa kiasi kikubwa hawa jamaa inabidi wasapotiwe, kwa sababu ukiachana na kwamba wao wanapenda mpira, lakini waliona kwamba kuna idea ya kuwakusanya watu kwa pamoja ili kufikisha ujumbe wao kuhusu nchi yetu.
Yeah.
Biko Boost. Sasa unashinda hadi mara 10 ya ushindi wako. Ni simu yako, buku na Biko unapata boost.